Manara na Zaylissa kuna jambo ambalo linaendelea mfululizo, nadhani hii ni kama wiki ya pili au ya tatu mara baada ya kuweza kuwashuhudia kwa mara ya kwanza kwenye uzinduzi au kwenye utambulisho wa msanii wa WCB, nilikuwa namaanisha D-Voice. So baada ya kuweza kuwaona pale wakiweza kuburudika na mambo kadha wa kadha kuendelea, wamekuwa wakiendelea kupostiana kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii na kuendelea kuandika jumbe mbalimbali ambazo zimekuwa zikiashiria huenda kuna mahusiano ambayo yako baina yao, ila ndo hivyo hawataki kwenda moja kwa moja kuielezea. Sasa Manara kupitia kurasa wake wa Instagram kuna ujumbe ambao ameweza kuandika, nikasema ngoja nishare na wewe na ufahamu ni kitu gani hasa ameweza kukiandika. Ameandika hivi: dada yako umpendaye unapaswa umpe kila furaha, mfanye enjoy muda wote mnapokuwa pamoja, ili ukiwa haupo ahisi kupungukiwa thamani yake iwe kubwa maradufu. Mlishe ukiweza na mnyweshe ikibidi. Msifu sana huku ukimwangalia usoni, kisha mpe matumaini kuhusu ukaka na udada. Ukaka na udada wenu. Usiache kumpa akikosa alichokosa before. Mpe ziada ya aliwahi kutoa huko nyuma. Usisahau kumkumbusha ukubwa wako na nini hutaki mapema. Mpe uhuru ili kufuli za gereza azishike mwenyewe. Msikosee tena kama huko nyuma. Makosa yenu yatumike kama funzo. Ukifanya hivyo mapema ni majaliwa ya Allah. Akaandika NB, ishi utakavyo, muhimu zingatia sheria za nchi. Nani ajuaye kesho yake? Hilo ndo swali ambalo Manara ameweza kumaliza kwenye posti ya kwanza, akiwa ameposti picha nzuri akiwa pamoja na Zaylissa. So mara baada ya kuweza kuposti picha hiyo, akaandika pia kwenye caption nyingine na picha nyingine. Caption hii hapa: nilishawahi kuvaa jezi za aina nyingi katika maisha yangu, lakini hii jezi ya kimataifa ya mabingwa wa muda wote wa nchi hii ni baraa. Ndani yake kuna kama kasponji fulani hivi, kisha kale kasponji kanatoa ubaridi wa kinjombe njombe, hivyo vifungo vya hapo juu vinakupa fursa ya kupumua vyema wakati ukiwa umevaa hii jezi. Sheria Ngowi, wewe ni zaidi ya mwamba katika eneo la ubunifu Afrika hii, simuoni wa kukusogelea hata kwa ukucha. Kiuhalisia hii ndiyo jezi bora kwa quality, kwa design yake na kwa design yake kuwahi kuvaliwa na vilabu vya Tanzania toka tupate uhuru. Hiyo ndio caption nyingine ambayo ameposti Manara, lakini pia picha ameweza kumposti Zaylissa akiwa naye, lakini pia picha mbalimbali ambazo amevaa au ametupia jezi za Yanga za ligi ya mabingwa barani Afrika. Unajua kuna jezi za michuano ambazo zimekuwa zikitoka kwa nyakati tofauti tofauti. Tulishuhudia mwaka jana wakitoa jezi za Nyerere Day, lakini pia tulishuhudia pia jezi za kombe la shirikisho zikiwa zimetolewa na nyinginezo nyingi ambazo ziliendelea kutolewa ili kuendelea kuhakikisha kwamba mzabuni wake pia ananufaika kwenye kile ambacho anakiwekeza. So jezi hizi za pili ni moja kati pia ya jezi kale ambazo zimeweza kutengenezwa na Yanga kwenye kuendelea pale ambapo Sheria Ngowi amekuwa akikifanya. Sasa nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi naitwa official PMTZ underscore, that's my IG name, ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi na taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani utaendelea kuzipata kupitia channel hii hapa. Kikubwa subscribe, turn on notification na uendelee kuwa mwanafamilia wa channel hii. Share, lakini pia comment, utakuwa ni unyama zaidi. Mara baada ya kuweza kuwashuhudia kwa mara ya kwanza kwenye uzinduzi au kwenye utambulisho wa msanii wa WCB, nilikuwa namaanisha D-Voice. So baada ya kuweza kuwaona pale wakiweza kuburudika na mambo kadha wa kadha kuendelea, wamekuwa wakiendelea kupostiana kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii na kuendelea kuandika jumbe mbalimbali ambazo zimekuwa zikiashiria huenda kuna mahusiano ambayo yako baina yao, ila ndo hivyo hawataki kwenda moja kwa moja kuielezea. Sasa Manara kupitia kurasa wake wa Instagram kuna ujumbe ambao ameweza kuandika, nikasema ngoja nishare na wewe na ufahamu ni kitu gani hasa ameweza kukiandika. Ameandika hivi: dada yako umpendaye unapaswa umpe kila furaha, mfanye enjoy muda wote mnapokuwa pamoja, ili ukiwa haupo ahisi kupungukiwa thamani yake iwe kubwa maradufu. Mlishe ukiweza na mnyweshe ikibidi. Msifu sana huku ukimwangalia usoni, kisha mpe matumaini kuhusu ukaka na udada. Ukaka na udada wenu. Usiache kumpa akikosa alichokosa before. Mpe ziada ya aliwahi kutoa huko nyuma. Usisahau kumkumbusha ukubwa wako na nini hutaki mapema. Mpe uhuru ili kufuli za gereza azishike mwenyewe. Msikosee tena kama huko nyuma. Makosa yenu yatumike kama funzo. Ukifanya hivyo mapema ni majaliwa ya Allah. Akaandika NB, ishi utakavyo, muhimu zingatia sheria za nchi. Nani ajuaye kesho yake? Hilo ndo swali ambalo Manara ameweza kumaliza kwenye posti ya kwanza, akiwa ameposti picha nzuri akiwa pamoja na Zaylissa. So mara baada ya kuweza kuposti picha hiyo, akaandika pia kwenye caption nyingine na picha nyingine. Caption hii hapa: nilishawahi kuvaa jezi za aina nyingi katika maisha yangu, lakini hii jezi ya kimataifa ya mabingwa wa muda wote wa nchi hii ni baraa. Ndani yake kuna kama kasponji fulani hivi, kisha kale kasponji kanatoa ubaridi wa kinjombe njombe. Hivyo vifungo vya hapo juu vinakupa fursa ya kupumua vyema wakati ukiwa umevaa hii jezi. Sheria Ngowi, wewe ni zaidi ya mwamba katika eneo la ubunifu Afrika hii, simuoni wa kukusogelea hata kwa ukucha. Kiuhalisia hii ndiyo jezi bora kwa quality, kwa design yake na kwa design yake kuwahi kuvaliwa na vilabu vya Tanzania toka tupate uhuru. Hiyo ndio caption nyingine ambayo ameposti Manara, lakini pia picha ameweza kumposti Zaylissa akiwa naye, lakini pia picha mbalimbali ambazo amevaa au ametupia jezi za Yanga za ligi ya mabingwa barani Afrika. Unajua kuna jezi za michuano ambazo zimekuwa zikitoka kwa nyakati tofauti tofauti. Tulishuhudia mwaka jana wakitoa jezi za Nyerere Day, lakini pia tulishuhudia pia jezi za kombe la shirikisho zikiwa zimetolewa na nyinginezo nyingi ambazo ziliendelea kutolewa ili kuendelea kuhakikisha kwamba mzabuni wake pia ananufaika kwenye kile ambacho anakiwekeza. So jezi hizi za pili ni moja kati pia ya jezi kale ambazo zimeweza kutengenezwa na Yanga kwenye kuendelea pale ambapo Sheria Ngowi amekuwa akikifanya. Sasa nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi naitwa official PMTZ underscore, that's my IG name, ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi na taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani utaendelea kuzipata kupitia channel hii hapa. Kikubwa subscribe, turn on notification na uendelee kuwa mwanafamilia wa channel hii. Share lakini pia comment, utakuwa ni unyama zaidi.